Sisi hatuna shida, ifahamike na ibainike wazi ya kwamba sisi hatuna shida na polisi wa kawaida, hatuna shida na AP wa kawaida na polisi wa kawaida.
Ni mahasla.
Hao ni mahasla kama sisi, na tutawatetea na tutahakikisha wako sawa kuanzia tarehe 9, kwa sababu pia wao wamedhulumiwa sana. Tuko na shida na watu wawili ambao ndio wakubwa wa hawa mahasla, na hawa ndio wana control hawa mahasla kwa kuambia don't provide security there, don't do this. Na wale kwa sababu ni mahasla na wako chini ya hawa, they have to follow the orders that they are given. Tuko na shida tu na watu wawili. And my office, this is the third attack. This is the third attack, but this one is bigger. Hakuna kitu imefanyika hata tuliporipoti ya kwanza na ya pili. The third one wameingia ndani. So sisi tuna shida na hawa watu wawili. County Commissioner Otieno, who is an ODM agent, and Regional Commissioner Elungata, who is also an ODM chief agent in Mombasa County. Hawa watu wawili ndio tuko nao na shida. Lakini polisi ya kawaida AP, hawa ni watu wetu, the Alpha Papas and Kilos. Hawa ni marafiki wetu, ni hustler. Hata wao wamechoka na maisha, wanataka pia serikali mpya ingie ili tuweze kuleta mageuzi hata katika vituo vya polisi, wapate bima, waongezewe mshahara, waheshimiwe, ili pia wao waweze kufanya kazi bila kusumbuliwa. Kwa hivyo we have a problem with only two people. If they are going to provide security for those guys, they must provide security for us. That is all that we are asking for.
In fact, kuna issue moja ukiangalia katika kikosi cha jeshi ama vikosi vya usalama ndani ya Uganda, huwa vile vikosi ama zile kambi huwa ni vituo vya kupigia kura. Hakuna siku Museveni anashinda katika hivyo vituo. Hata sisi kama ingekuwa kambi zinapiga kura na idara ya polisi inapiga kura, halaiki wengi akatupigia sisi. Lakini hii politicization of national security ni jambo ambalo Uhuru pia alikuwa ana azma nalo. Alitaka katika BBI kucreate kitu inaitwa National Police Council, yeye na Raila Odinga, kwa ajili waliona polisi ziko huru. Ndio tukasema sisi kama UDA Kenya Kwanza, tukianza tutapatia polisi independence of their resource management na budgeting. Wana tutawekea an accounting officer so that the police is not politicized na wanasiasa kama kina Matiang'i, kina Elungata, kina Otieno, and you can look at these structures. It's just wrong. Mimi though, sisi kama UDA Kenya Kwanza, I can tell you this for a fact. Hakuna kisasi sisi tutalipizia hao watu wa administration. We will hold the political authorities that were governing this hivi vikosi at that point in time directly responsible for any act of mismanagement. Hatuna kisasi na mtu, hakuna mtu tutamwadhibu kwa namna yoyote.